Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Meya wa Manispaa ya Magharibi B Hamisi Hassan Haji amesisitiza suala la wananchi kuacha taarifa zao sahihi kwenye makazi yao watakayolala usiku wa kuamkia sensa ya watu na makazi ili lengo la sensa hiyo liweze kufikiwa. Ameyasema hayo katika matembezi maalumu yaliyoambatana na mazoezi ya viungo yaliyoanzia Shakani hadi Buyu wilaya Magharibi B yenye lengo la kuhamasisha zoezi la sensa ya watu na makazi yaliyoandaliwa na Chama cha Mapinduzi tawi la Shakani, ambapo amesema mara tu baada ya kuhesabiwa wananchi wanatakiwa kuendelea na harakati zao za kimaisha ili kukuza maendeleo yao na taifa kwa ujumla, huku akisisitiza suala la kudai risiti za kielektroniki kila wanapofanya ununuzi wa bidhaa.
Mama yetu Mama Samia sasa hivi anaupiga mwingi kweli. Kwa hiyo tumsaidie sasa kujua sisi Watanzania tuko wangapi, ili apange mipango yake aendelee kutusaidia zaidi ya hapa alipotusaidia. Mnaona kazi anayoifanya Dr. Mwinyi na wakishirikiana pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi wanaifanya kuwatumikia wananchi. Na sisi sasa tuwape takwimu halisi ili wayafanye yale ambayo wameyadhamiria. Kuna mtu anaweza ana miji mitatu, minne, mitano, wengine sita, kwa sababu siku hizi mpaka sita inatokea mpaka saba. Lakini pale atupolala ndo aache taarifa zake ahesabiwe pale. Na si vyema mtu kwenda kuhesabiwa nyumba ya sita, bora hizi nne tu hizi nne za halali ahesabiwe pale, aache takwimu zake vizuri, maisha yaendelee. Asije akaacha ile ya sita ile. Itakuwa si sawa. Kama mimi nina miji miwili, lakini bahati nzuri nitahesabiwa kwenye wadi yangu, maana sitalala nje ya wadi yangu. Kama sijahesabiwa nyumba A, nitahesabiwa nyumba B. Maisha yanaendelea. Kwa hiyo lakini zoezi la sensa, mama anatuambia haliwezi kustopisha maisha yasiendelee. Ukishahesabiwa nenda harakati zako za maisha. Usije ukasema leo tarehe 23 mimi nakaa mpaka mtu ashapita, we bado unakaa unasema leo mimi nakaa sensa tu nihesabiwe. Ukishahesabiwa nenda kwenye harakati zako za maisha. Bahati nzuri watu wa Dago, serikali imetoa maelekezo vipi watahesabiwa na watu mbalimbali. Kila mtu atahesabiwa pale ambapo kalala. Hata mtu akilala pale kwenye boti atakuwa kahesabika kalala hapa huyo. Kwa hiyo ndugu zangu, tushajihishane sana kwenye jambo hili la sensa. Kila mtu tujitokeze ili tuhesabiwe kwa maslahi ya nchi yetu. Hilo moja. La pili, kuhusiana na ulipaji kodi. Ndugu zangu, mvunja nchi ni mwananchi mwenyewe. Ukienda dukani ukipewa risiti ya mkono, basi umejidhulumu mwenyewe. Maana yake hospitali ya Chukwani ikiwa haina dawa, maana yake wewe ni sababu ya kufanya hospitali ya Chukwani haina dawa, kwa sababu umemsaidia yule mlipa kodi asilipe kodi, zile pesa azitie mfukoni akafanyie mambo mengine yake mwenyewe. Na kumbuka kwamba risiti ni haki yako. Umelipa 5,000, akupe risiti 5,000, maisha yaendelee. Usisababishe ukajidhulumu mwenyewe kwa haki yako mwenyewe. Manake inapelekea yeye mfanya biashara, yeye anaendelea zaidi, sisi nchi inarudi chini. Yeye kila siku anabadilisha tu, leo gari hili, kesho gari hili, kumbe umesahau wewe mwenyewe umemchangia hukumdai kodi. Kwa hiyo mdai kodi ili sasa ile dhamira ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi itimie. Na jengine ndugu zangu, hii sensa ni ilani ya chama chetu cha Mapinduzi. Kwa ili tuhesabiwe tutimize ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo wasia wangu mwenyekiti na katibu, bado siku mbili zimebakia, lakini mna fursa ya kupiga debe mitaani na mkawaambia watu kuwakumbusha juu ya sensa tarehe 23. Umuhimu wake tutakuja kuona baadaye serikali ikipanga mipango yake kwa miaka 10 ijayo. Na bahati nzuri hii itakuwa ni sensa ya 6, lakini niseme kwa watu walivyopiga mwingi mitaa mbalimbali jinsi wanavyoshajiisha sensa, nadhani hii itakuwa ya kipekee. Inaweza ikapitiliza manake ile 100% zaidi watu wakahesabiwa, kwa sababu hamasa imekuwa kubwa.
Kila mtu ameshajua sasa nataka kuhesabiwa kwa dhamira gani. Manake mtu mwingine anaweza akasema kwa nini nihesabiwe? Mimi kwa dhamira ipi? Lakini serikali imeweka wazi kwamba tunahesabu kwa sababu ya kupanga mipango yetu ya maendeleo.
Kwa upande wake, katibu wa Chama cha Mapinduzi tawi la Shakani, Ramadhani Suleiman, amesema licha ya kufanya hamasa hiyo, lakini pia wamewaandaa mabalozi wa CCM kupita nyumba hadi nyumba kutoa elimu ya sensa ya watu na makazi.
Sisi tawi la CCM Shakani tumejipanga. Kwanza tumeshawapa kazi mabalozi wetu wa nyumba 10 wapite kila nyumba kuwahamasisha watu wasije wakakimbia wala wasitoroke, wakae siku hiyo, siku ya tarehe 23 Agosti wahesabiwe. La pili, sisi wenyewe tuna mkakati wetu kama tawi kupita katika kila nyumba, kila zoni, kufanya mikutano katika hizi hizi siku mbili, lakini pia kuwatembelea na kuwaelekeza watu, kuwapa elimu juu ya masuala mazima ya sensa ya watu na makazi. Watu tuhesabiwe kwa ajili ya mipango endelevu ya taifa letu, kwa sababu upungufu wa kuto kuhesabiwa watu, tatizo la kuto kuhesabiwa watu, changamoto yake ndo tunashindwa kujua tununue dawa kiasi gani, tujenge madarasa kiasi gani, tununue madawati kiasi gani. Sasa hii yote inaleta tatizo baadaye kushindwa kuwa na mipango mizuri ya serikali. Kwa hiyo tusirudi nyuma, na hiyo ndo mikakati yetu sisi.
Akizungumza kwa niaba ya washiriki wa matembezi hayo, Zainabu Hamisi Makame amesema watahakikisha wanashiriki kikamilifu katika zoezi la sensa ya watu na makazi siku ya Agasti 23.
Tarehe 23 nawaambia wananchi wenzangu, tusiwe na rongorongo. Hata kama kuna kiwete ndani, kuna mlemavu wa aina yoyote, tumhesabu, kwa sababu serikali imejipanga kutuhudumia sisi wananchi ili ijue tupo vipi, tuna matatizo gani, tupo wingi namna gani, tupate dawa kiasi gani, ili tuhesabiwe na tujulikane idadi yetu. Serikali itajipanga kutuhudumia sisi wananchi. Kwa hiyo nafurahi sana Mheshimiwa Hussein Mwinyi na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia. Tutajitahidi sisi wa Tanzania kuhesabiwa, wasiwe na wasiwasi, kwa sababu tunahamasisha na tumehamasika sana tu. Tarehe 23 inshallah tukijaliwa tutahesabiwa bila wasiwasi wowote. Mkakati wetu kama vijana, hatukubali kwanza kusita. Tutakuwa mstari wa mbele ili kuhamasisha vijana na watoto kwa jumla, ili sensa yetu iende kikamilifu na idadi iliyo sahihi katika Tanzania.
Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kushirikiana na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar zitaendesha zoezi la sensa ya watu na makazi Agasti 23, ambayo pia imetangazwa kuwa siku ya mapumziko. Ahmed Abdallah, Zenj TV Online.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.